Nifungue. Mimi naona jina yangu itabaki hapa milele, si ndio? Mnasoma hapa, mnakumbuka Mbadi, na hata siku moja ubebe hao watu hata na basi wakuje huko Suba jamani, wanitembelea, si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Seneta wa kaunti hii Mheshimiwa Mungatana, Mheshimiwa Ali Wario wa eneo bunge hili na wageni wote, amjambo. Amjambo tena. Mimi naitwa Rumonyang Joel, katibu mkuu wa ujenzi, na tunafurahi siku ya leo kupitia kwa heshima ya Mheshimiwa Wario pamoja na mgeni wetu wa heshima, waziri wa fedha, kuja kuzindua daraja hapa, na idara yetu State Department ya Public Works ndio itakuwa inasimamia, na tuko na contractor hapa, na ningependa kuchukua nafasi hii kabla ufunguzi huu Mheshimiwa wa eneo bunge ili amkaribishe neno moja, alafu Mheshimiwa waziri afungue rasmi.
Asante waziri, tuko na DCC wetu hapa, ataongoza pale kwa baraza. Kwa sababu ya safari yako tunafanya haraka. Waziri, hapa inaitwa Handaraku. Huku kuna Kipini West Ward, tuko na Garseni South part of it na Garseni Central. Hiyo ward yote haina barabara. Mama akipata shida ya uzazi anavushwa na mawe, ile crocodile infested river anavushwa na hiyo. Watoto wa shule wanavuka na mguu, mara nyingine crocodile imechukua watoto hapo. Kwa hivyo leo hii kupitia serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto na chini ya wizara yako pamoja na Ministry of Public Works tumepata bridge. Kuna ingine pia huko zamani Mheshimiwa Mungatana akiwa mjumbe ameanzisha Odole shirikisho pale. Huko pia ilianguka, ilikuwa ni bridge ndogo. Saa hii na ilifanywa nafikiri CDF wakati huo mheshimiwa. Saa hii serikali kuu kupitia Ministry of Public Works wanajenga hii na ile pia ambayo wewe unaanzisha baadaye. Pigeni mkono serikali yetu. Sisi peleka salamu yetu kwa rais, mwambie tumeshukuru sana. Sisi tunashukuru, tunaunga mkono vile anaunganisha Kenya yote, sisi tunaunga mkono. Na saa hii mimi nafurahi sana kwa sababu mtu ambaye anajua shida ya Kenya, mtu ambaye anajua hali ya wananchi na sheria ya Kenya na mambo ya pesa ndio amewekwa hapo. Wapi mkono ya waziri ya John Mbadi? So waziri, leo hapa ni furaha kubwa sana. Katika tangu Kenya ipate uhuru, waziri ya kwanza ya fedha kukanyaga Tana River ni wewe. Sisi hatutasahau hiyo, hatutasahau. Labda Mheshimiwa Ruto akimaliza tutafikiria mambo mengi sana.
Hiyo ambaye tumefanya na yeye kazi hapo bunge kwa miaka 7 sasa, kabla sikuwa nimeitwa kufanya kazi ya waziri. Na pia Mungatana, Senator Mungatana tulifanya na yeye kazi 5 years in the National Assembly in the 10th Parliament. Kati alikuwa PNU, mimi niko ODM. Watu wa Ndarako, hamjamboni? Bado ninajua tunaenda pale kukuwa na baraza pale, si ndio? Hapa ni kuzindua tu hii mradi. Nimesikia mmekuwa na shida na changamoto kubwa sana kwa hii river, wakati kuna hata ninasikia ni perennial river, I mean perennial river, si ndio? Hakuna siku maji inakwisha kwa hii mto.
Hii ni River Tana. Leo tumeanzisha msafara ya kuhakikisha kwamba hiyo shida imekwisha, na nimekuja hapa na PS wa Public Works na dada yangu ambaye anasimamia hii wizara pia anajua niko hapa, na mnajua sisi ni serikali moja, cabinet ni moja. Kwanza pokea salamu ya President William Ruto, na pia mpokee salamu ya baba Raila Amolo Odinga. Mnajua huyo ndiye kiongozi ya chama changu. Bado mimi ni ODM. Niliwacha kuwa chairman lakini sijajiuzulu kwa chama. Mimi ni ODM, Wario ni ODM na Mungatana ni UDA. Sasa UDA na ODM broad base, si ndio? Si broad base imefika hapa. Kazi yetu tumepewa nafasi na wananchi tuwahudumie. Hiyo ndiyo kazi yetu muhimu, na lazima tuhakikishe kila sehemu ya Kenya wamepata maendeleo. We want to finish and kill this culture that development is only meant for certain areas only. Sisi zote ni Wakenya, lazima tujisikie kama Wakenya, si kwamba ati watu wengine wanatembea mpaka kwa maboma zao na barabara ya lami na nyinyi mnakuliwa hapa na crocodile. Hiyo lazima ikwishe, si ndio? Kwa hivyo hii kazi ya hii bridge peke yake itachukua fedha milioni 100, na ile ingine pia ni milioni mia ngapi? 100. Kwa hivyo siku ya leo vile mnaniona hapa, serikali ya Kenya imeleta Garsen kwa maneno ya bridge peke yake 200 milioni mia ngapi? 200. Mlishawahi ona hiyo tangu independent? Mnaona wakati huu, na sio hiyo peke yake, zingine nitaongea pale, nitasema pale, si ndio? Kwa hivyo wacha nifanye hii ceremony ya kuzindua hii mradi, na mimi nataka contractor mkipewa kazi, contractor mkipewa kazi, wapi contractor? Mkipewa kazi, fanya kazi mzuri, msifanye kazi ile inatuaibisha. Tunataka mjenge bridge ile tunaona hii ni bridge ya ukweli, na pia mfanye haraka imalizike, watu waanze kutumia, si ndio?
Makofi, makofi. Na sijui kama mnajua kusoma kweli? Eh? Nani anajua kusoma? Eh, asoma. Soma, soma. Na sauti.
This groundbreaking ceremony for proposed construction of Adole Footbridge in Garsen constituency, Tana River County, was performed by Hon CPA John Mbadi Ngongo, Cabinet Secretary, the National Treasury and Economic Planning, assisted by Joel P.L. Arumonyang, CBS, Principal Secretary, State Department for Public Works, on Thursday, 16th January 2025.
Ah. Asante sana, kijana ameweza kusoma, ametaja hata CBC, sijaona CBC mahali. Lakini CBS. Lakini CBC imeingia kwa akili zetu. So CS Treasury ndiye amefungua, si ndio? Na amesema tangu dunia ilipoumbwa hakuna waziri wa fedha ashakuja Tana River. Lakini amekuja wapi? Amekuja wapi? Amekuja Odole. Alafu muona huyu PS pia ni mchapakazi, tulikuwa naye pamoja. Kwa hivyo tunashukuru bwana MP, nasikia wewe ndio ulienda unachokora unachokora, hadi uzuri akichokora si matokeo yanaonekana. Basi mpigie makofi. So tunashukuru sana na kwa niaba ya raia wa hapa fikisha kwamba tumezindua vizuri na mradi unaendelea. So bwana contractor, kindly tunaomba kwamba as you progress, kama kuna challenges ofisi yetu iko, tuelezee, tutaweza kukusaidia. So asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwa hivyo tutaachia nyinyi maneno moja, Aliyeshika mshike mkono. Mumeshika, mumeshika, mumesema alitosha, mumesema tosha. Haya, tumepata Oromo ya pili, yeye ataeleza nini, anaitwa Mbadi, yeye ndo atakuja kusema mingi zaidi.
Haya, sasa nataka kumkaribisha PS wetu hapa,
Waziri, mlipitia ile program ni yenu.
Sawa. Eh?
Ni yenu mmefaulu kupita.
Ipi? Hiyo flock?
Haya.
Bado bado.
After hapa.
Maybe. Because it has been a long
In my ministry, which is now called FLLoCA, but most importantly for you to understand, it's a climate financing department. The FLLoCA department, that particular department, and the officers are here with me, the coordinator is here with me. We are putting in, as government, which we have already allocated 122 million shillings to this area. And also the county government has partnered with us to the tune of 66 million shillings, and I want to thank the county government. The total allocation is 189 million shillings to make sure that we provide water and also tree planting for climate change, to help mitigate the effects of climate change, because environment is important. As we live here, I am going to commission, or rather launch, the construction of two bridges. These two bridges will cost a total of 200 million shillings. Each is costing 100 million shillings, so that we can ease the transportation from one side to the other side of the river. Already the contractor is on site. We are going to launch the construction of those two bridges. Finally, and because water is the biggest challenge here, I had a consultation with your area MP, and the member of parliament proposed that we support some two water pans, which we have committed as a government and through the cabinet and in consultation with the president, that we fund two water pans at a total cost of 160 million shillings. Let me conclude by saying that I know what marginalization means. And as a country, we must be deliberate in ensuring that there is equity. We cannot have one country where we have two classes of people. Some people reach their homes, the tarmac roads reach even almost their bedroom. They drive mpaka kwa boma yao on tarmac, and yet other areas, even a motorable earth road cannot be found. We must have a country of equity. We all found ourselves in this country. Nobody applied to be in Kenya. Nobody has a right over the other. We are all having equal rights. That is why we have a chapter on human rights in our constitution. Thank you very much, and I want to end there.
DCC wetu ambaye anawakilisha ofisi ya rais ili aongee, kwa sababu hii miradi yote yeye ndio chairman ya kucoordinate kazi zote ya serikali kuu, si namna hiyo? Sasa DCC yuko hapa ambaye DCC mchapakazi. Huyu DCC wetu wakati ya floods pia halali, yeye kila wakati ako kazini na kushirikiana na yeye, rais wetu ametupatia pesa resettlement fund, pesa karibu milioni 300, na saa hii watu wote wanapewa mabati, mbao na hata miti ya kujengea na msumari, si namna hiyo? Saa hii pia mambo ya resettlement fund ingine ya kununua ardhi ya kuresettle watu rais ametupatia. Tunataka watu wetu wa Tana River wapate title deed, si ndio? Tunashukuru rais kwa hiyo mambo, ambaye achoke anafanya kazi mzuri DCC wetu. Pia leo waziri vile amekuja ametupatia damu hapa Kikomo, damu ya kulima naye shamba itakuwa katikati ya Odole Kikomo, hata shirikisho yote watu watafaidika. Kama maji hakuna mnalima naye. Hiyo damu inagharimu milioni 80 ya Kenya. Hiyo si ni pesa mingi sana? Mnashukuru, si ndio? Pia ametupatia damu nyingine huko sehemu za juu za Asa pia milioni 80. Kwa hivyo rais anatujali sisi na sisi tunamwombea Mungu.
Ndio Kenya iendelee mbele sawa sawa, si namna hiyo? Haya, karibu sana DCC wetu. Watu wako wa inaitwa nini hiyo? Flock wa flock, ami floka wako hapa. Hawa ni wakulima, kuna mashamba ya watermelon, watu wanalima sana pande hiyo. Kwa hivyo watu wa Floka, tafadhali, waziri uko hapa, tafadhali wasaidie hao wamama wapate miradi kidogo ya mambo ya irrigation hapo, si namna hiyo? Kisha tunataka damu kubwa. Waziri, kuna sehemu hapa Handaraku Kikomo huko sehemu za hapa Konemasa, tunaomba damu kubwa ili wakati maji ni ndogo watu walime na hiyo damu, si namna hiyo? Na huko sehemu za Asa, huko sehemu rais ametupatia sub county, tunaomba damu kubwa pia pande hiyo tujengee, ndio wananchi wapate mifugo ipate maji na wapate ukulima, si namna hiyo? Umefurahi vile waziri amekuja? Haya, mnionyeshe mkono waziri, waziri. Huyu ni waziri wa kazi, hapana waziri wa kula ice cream. Si waziri wa ice cream kwa ofisi, si mnaona hiyo? Si Kenya itasonga mbele? Umeshukuru Rais William Ruto vile amechagua yeye. Hebu wapi vigelegele Mheshimiwa Rais William Ruto? Basi sisi tuko hapa na sisi vile baba ametuelekeza, tuna support Rais William Samoei Ruto, si namna hiyo? Baba amesema na tunaombea baba apate AU, si ndio? Si namna hiyo wananchi? Mambo yetu namna hiyo, na sisi hatutakubali kiongozi yoyote amwekee kidole Mheshimiwa Mbadi. Hatuwezi tukakubali kiongozi yeyote, hata kama ni ya chama chetu, manake baba ashatoa amri kuwekea kidole Joho, si ndio? Vile vile Wandayi ama namna gani? Hawa ni waongozi wanafanyia kazi serikali, na ni serikali ni ya kuhudumia Kenya nzima, si namna hiyo? Waziri Karawa Magare alagatani karibu kuja haraka skirte wa karida inshallah kasana butu. Waziri, huyu kijana anaitwa Yunus, naomba umtafutie mahali. Najua hata huko kwa Kengen, wewe uko kwa board, kuna advert imetoka Kengen inafungua maji na tuathiri, lakini hakuna mtu mmoja ameajiri ya Tana River. So tunaomba huyu kijana achukulie pande hiyo, si namna hiyo? Ndio vijana wapate kazi. Wajua waziri japo anaenda pale Odole kuanzisha another footbridge,